Wasifu wa watoto hawa. Atakayetusomea misingi 16 ya imani yetu TAG ni Yosia Adriano Mpimbili kutoka jimbo la Njombe Kaskazini, kanisa la TAG Igenge. Anatoka kwa mchungaji Adriano Mpimbili, ana umri wa miaka 11, ni mwanafunzi wa darasa la 7. Atakaye tuletea maandiko ya Biblia ni Alice Erasto Hiza kutoka jimbo la Mashariki Kaskazini, section ya Mbezi Goba, kanisa la TAG Mbezi Beach. Ana umri wa miaka 11, ni mwanafunzi wa darasa la 5. Hawa ni wachache tu miongoni mwa wengi watoto kutoka idara ya kanisa la TAG ambao wana uwezo wa kuyashika maandiko, sio tu kuyashika na kuyatendea kazi. Karibuni sana watoto wazuri.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa majina naitwa Yosia Adriano Mpimbili, natokea jimbo la Njombe Kaskazini kwa Askofu Patrick Luwago. Na kwenda kuongea misingi 16 ya imani ya TAG. Msingi wa kwanza, tunaamini juu ya Biblia neno la Mungu lililovuviwa toka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nao nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Msingi wa pili, naamini juu ya Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Nao nasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Msingi wa tatu, tunaamini juu ya uungu wa Bwana Yesu. Yohana 1 mstari wa kwanza. Nao nasema, hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Msingi wa nne, tunaamini juu ya anguko la mwanadamu. Mwanzo 3 mstari wa 12. Nao nasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda mti huo nikala. Msingi wa tano, naamini juu ya wokovu wa mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16. Nao nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msingi wa sita, naamini juu ya maagizo mawili ya kanisa. Moja, ubatizo wa maji mengi. Mathayo 28 mstari wa 19. Nao nasema, Mathayo 28 mstari wa 19. Nao nasema, basi enendeni ulimwenguni mote kawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. 2, meza ya Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28. Nao nasema, lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe. Msingi wa saba, naamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8. Nao nasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Msingi wa nane, tunaamini juu ya ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4. Nao nasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa tisa, naamini juu ya utakaso. Waebrania 13 mstari wa 12. Nao nasema, Ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Msingi wa 10, tunaamini juu ya kanisa ni mwili wa Kristo. Waefeso 2 mstari wa 22 nao unasema, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Msingi wa 11, naamini juu ya huduma. Efeso 4 mstari wa 11 nao unasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Msingi wa 12, naamini juu ya uponyaji. Isaya 53 mstari wa 5 nao unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Msingi wa 13, naamini juu ya tumaini lenye baraka. Tito 2 mstari wa 13 nao anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Msingi wa 14, naamini juu ya utawala wa Kristo miaka 1000. Ufunuo 1 mstari wa 7 nao anasema, tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamwona, na hao waliomchoma kabila zote duniani wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amin. Msingi wa 15, naamini juu ya hukumu ya mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 8 nao unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Msingi wa 16, tunaamini juu ya mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21 mstari wa 1 nao unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Karibu Alice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Alasto, natokea jimbo la Mashariki Kaskazini. Mstari wangu wa kumbuka ni Waefeso sura ya 5, nao nasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme na Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana. Kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia kwa wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote, haki na kweli, mkihakiki nini ipendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, kwa maana kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni kama watu wenye hekima, Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hivyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo mnaofisadi, bali mjaze Roho, mkisemezana kwa zaburi, tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkishangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba kwa mambo yote, kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali kunyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe kanisa takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu achukiaye mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Basi kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, lakini mimi ninanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa Injili. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote mkisali, kwa sala zote mkisali na kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nimepewa usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri ile siri ya Injili. Asanteni.